Habari ya wakati huu mtazamaji, karibu katika Dira ya Mchana. Msomaji wako ni mimi Shinuna Saidi. Watu wanne wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya gari aina ya fuso yenye nambari T 239 AFD waliokuwa wakisafiria kuacha njia na kutumbukia kwenye korongo katika eneo la barabara ya Soni Mombo wilayani Lushoto mkoani Tanga. Akizungumza na TBC kwa njia ya simu, kamanda polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amesema ajali hiyo imetokea majira ya asubuhi ya leo na amewataka watumiaji wa vyombo vya moto kuendelea kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Taarifa ambayo niko nayo mpaka sasa hivi ni watu wanne na majeruhi watatu, lakini wao kati yao wanne au majeruhi watatu, wawili wana hali mbaya.
Kwa taarifa mlizozipata kamanda, pengine ajali hii imetokeaje?
Kutokana na taarifa nilizozipata ni kwamba ajali hii ni gari aina ya fuso namba T 239 AFD ambayo ilikuwa inatoka Lushoto inakwenda Dar es Salaam ikiwa imebeba nyanya. Iliacha njia na kutumbukia kwenye makorongo na kusababisha vifo vya watu wanne na majeruhi watatu. Chanzo cha ajali hii bado kinachunguzwa, walau ni lori kuacha njia, lakini sababu ya hiyo lori kuacha njia na kutokana na ile njia ni ya milima, aidha ilifeli breki au ni nini, ndio timu bado inaendelea na uchunguzi, taarifa kamili zitafuata.
Kamanda, ukisema watu wanne walikuwa katika hilo fuso ama ni walikuwa kando ya barabara?
Walikuwa kwenye fuso, watatu kati yao waliokufa wanne, wawili wanawake, wawili wanaume, na kati ya hao mmoja alikuwa ni kando ya barabara na watatu walikuwa wako kwenye hilo fuso. Lakini kati ya hao majeruhi watatu, mmoja ni dereva na wawili nao walikuwa ni abiria kwenye hiyo fuso.
Kamanda, huenda taarifa zikawa ni za awali sana. Waliopoteza maisha tayari wameshaweza kutambulika?
Bado hawajatambulika na timu bado iko, bado tunaendelea na uchunguzi. Hizi taarifa ni za awali na uchunguzi ukikamilika na tukipata majina ya majeruhi na waliofariki, basi taarifa kamili itakuwa.
Ni mwenzangu Shamimu Mlacha akizungumza na kamanda polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo. Lakini pia TBC imepata fursa ya kuzungumza na majeruhi pamoja na mganga mfawidhi wa hospitali ya Lushoto.
Likaanza kuseleleka kama kukata vile breki. Wakati sisi tuko nyuma tunaulizana, jamani, kwani vipi, mbona gari inaseleleka? Wakasema labda dereva labda kasinzia kidogo. Mara tunaona lile gari tena linashuka kwa kasi, yani ule mwendo unakuwa mkali. Mara kidogo tunaona ile gari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro
Wakati wa kurudi ndipo nilipopata mitihani ya kukosa breki ghafla na gari ikaanza kuchanganya mwendo, kushindwa kuicontrol tena. Hapo ndipo nisipoelewa kwamba ilipasua raba, aidha ilitokea tukio gani kwenye system ya breki. Maana humu tunategemea breki ili uweze kubadili gia uende gia nzito. Endapo kama ukipata ahueni, basi unarudi katika gia ambayo ni nyepesi. Kwa hiyo ilikuwa napunguza mwendo ili niende gia nzito, kutokana kwamba mbele kuna kona. Sijui baada ya kona hapo kuna wakati gani mbele. Nikaona nipunguze. Katika kupunguza kule sasa nikaona sio kupunguza, ni kuongezeka. Sasa msaada uliopo pale nilitegemea sasa steering baada ya hapo, kwamba nimekata kona ya kwanza, kwamba labda baada ya kona hiyo labda nitapata sehemu yenye ahueni nitumie kupunguza kwa stop engine, ni force gia nzito. Lakini hatima yote ni kwamba pale ilichanganya na kutokuwa na msimamo tena.
Tumepokea miili ya watu sita, kati yao ni wanawake wawili na wanaume wanne. Miili hiyo imehifadhiwa katika mochwari yetu hospitali ya wilaya. Lakini pia tumepokea majeruhi sita, kati ya hao ni wanawake watatu na wanaume watatu. Mmojawapo katika wanaume hao alikuwa ni dereva wa gari hiyo husika ambao ni Fuso, na tuko naye wodini, na mpaka sasa hivi tumelaza watu watatu wodini kwetu.
Kati ya hao mmoja tumempumzisha na wawili tumewalaza kabisa. Wanawake wawili na mwanamume mmoja ambaye ndio dereva wa fuso, na wote wanaendelea vizuri, ila tunategemea baadaye mwanamume huyo ambaye ni dereva wa fuso tunategemea kumsafirisha kumpeleka kwenye hospitali ya mkoa, kwa maana kumpa rufaa hospitali ya Bombo kwa sababu amevunjika mguu. Wanawake wote wawili wanaendelea vizuri maudini, tunategemea tutaendelea kuwa nao hospitali hii kwa matibabu zaidi.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuende taarifa nyingine ambapo
Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.